Uhali gani ndugu msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa hadithi nzuri, hadithi inayokwenda kwa jina la Bikra ya Ukombozi wa Kijiji. Langu jina niliye kuandalia na kukusimulia simulizi hii ni Mr. A Romantic, na huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Zambila alisisimka na kujiona wa pekee. Hii ni rahisi sana, alifikiria, naweza kupata mambo mazuri pia. Zambila alifanikiwa kulala kimwili na mfanyabiashara yule aliyehisi utamu wa ajabu uliotoka kidoleni hadi kisogoni kipindi alipokuwa anachapwa na mkia huo mweusi. Alihisi kama alikuwa amegundua jambo la kushangaza na la ajabu mno, na hakuwaza kusubiri kuwaambia marafiki zake. Hakujua ya kwamba siri hii ingeweza kuleta mabadiliko makubwa kijijini pale. Aliwaambia marafiki zake kuhusu siri ya utamu wa mkia mweusi ambao alikuwa amepewa, yaani penzi zito, na jinsi ilivyokuwa rahisi kupata zawadi na pesa kutoka kwa wanaume. Unachotakiwa kufanya ni kuwa nao na kuwapa mambo mazuri, Zambila alieleza. Marafiki zake walishtuka mwanzoni, lakini wakawa wadadisi pia. Punde wasichana zaidi katika kijiji hicho walianza kufuata mfano wa Maswa. Walianza kujipodoa na kujiremba kwa njia ambazo zingewavutia wanaume zaidi. Wasichana walitaka kujisikia maalumu na kupata zawadi kama vile Zambila pamoja na Maswa. Walinong'onezana wao kwa wao, Maswa na Zambila wanaweza tena, wanaweza kufanya hivyo, na kwa nini sisi hatuwezi? Maswa aliona mabadiliko makubwa kwa wasichana wa kijiji hicho na akaona kuwa kama fursa. Alianza kuandaa mikutano kati ya wasichana na wanaume, akichukua sehemu ya zawadi na pesa ambazo wasichana walipokea. Maswa alikuwa ni kama anawauza mabinti hao. Wasichana walimwamini sana na kufuata maagizo yake. Wasichana walipenda umakini na zawadi walizopata kutoka kwa wanaume hao. Walijihisi kuwa wa pekee na walifurahia vitu vipya ambavyo wangeweza kununua kwa pesa zao. Walianza kusahau mila, tena mila muhimu ya kijiji chao ya kukaa safi na kujiheshimu. Furaha ya kupokea zawadi iliwafanya kusahau maadili waliokuwa nayo. Wasichana wengi zaidi walipojiunga, ikawa kama kilabu cha siri. Walificha kila kitu. Wazazi wao na wazee wao wa kijiji waliweza kuwaficha. Wasichana hao walifikiri walikuwa wakiburudika tu, lakini hawakutambua shida waliokuwa wakipata. Siri ilikuwa inaenea na ilikuwa ikibadilisha kijiji kwa njia ambazo hakuna mtu aliyetarajia. Kadiri muda ulivyopita, wasichana wengi zaidi katika kijiji hicho walianza kujiunga na mikutano ya siri ya wanaume hao. Kilichoanza kufanya wasichana wachache wakitafuta zawadi kiligeuka kuwa zoezi la kawaida. Wasichana wangekutana na wanaume sio tu kwa zawadi, bali kwa sababu ya kupeana utamu. Walihisi kusifiwa na kuwa wa pekee, na hisia hiyo ikawa muhimu zaidi kuliko zawadi zenyewe. Wazee wa kijiji na wazazi hawakujua kilichokuwa kikiendelea. Waliendelea na maisha yao ya kila siku wakiamini mila za vijijini bado zinaendelea kufuatwa. Wazee mara nyingi walizungumza juu ya umuhimu wa usafi na heshima. Kufikiri wasichana walikuwa wakisikiliza na kufuata mafundisho yao.
Hawakujua ya kwamba mabinti walishaonja ladha ya mkia mweusi. Wasichana walificha siri hiyo vizuri, walitenda kwa kawaida karibu na familia zao, wakihudhuria mikusanyiko ya kijiji na kushiriki katika kazi za kila siku. Lakini nyuma ya milango iliyofungwa walikuwa wakiishi maisha tofauti, na muda wote waliwashwa wakitaka kukunwa. Mwiko wa kukutana na wanaume kwa siri ulikuwa umezoeleka miongoni mwa wasichana wa kijiji hicho. Hawakuona tena aibu au hatia kuhusu matendo yao. Badala yake waliona kuwa njia mpya ya maisha, moja ambayo iliwapa uhuru na furaha. Walikuwa wamegeukia mbali na maadili waliokuwa wamefundishwa. Siku moja jambo baya lilitokea katika kijiji cha Namada. Wanakijiji walianza kustushwa na kujiuliza ya kwamba haya yote yanatoka wapi na kwa sababu zipi. Hii ni sehemu ya pili ya hadithi hii nzuri ya Bikra ya Ukombozi wa Kijiji. Je, ni jambo gani hilo lililokuwa limetokea? Usikose sehemu ya tatu ya hadithi hii nzuri ya kusisimua. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu.